Siamini kabisa kama sijaifaidi ndoa yangu na haya yanajitokeza.
Hii ni muhimu kwako Adili. Halafu mimi si nipo siku zote. Eh? Hii ni muhimu Adili. Halafu unaenda utanikuta. Mimi nipo hapa siku zote.
Ningependa hata.
Acha bwana.
Unajua ilikuwa ahadi yetu kukabidhiana miili yetu usiku wa kwanza wa ndoa yetu.
Siku ya kwanza ndoa yetu Adili. Utasema ndio mara ya mwisho, ndio siku yetu ya mwisho, si ndio? Sisi tupo kwenye safari ya milele Adili. Na yaani usiku wa jana usikunyime amani, sawa?
Vipi kuhusu usiku ambazo nitazokuacha hapa peke yako?
Nakuahidi nitakuwa mwaminifu kipindi chote hicho mume wangu.
Basi leo kumbato ulinipoze.
Aya.
Jamani, muda.
Hilo limekosa.
Dada, yamenikuta mdogo wangu. Yamenikuta.
Aisha, umeharibu mwenyewe.
Dada, yamenikuta. Yamenikuta mdogo wako.
Aisha, umeharibu mwenyewe. Mkoba
Twende. Action.
Aisha, umeharibu mwenyewe. Mkoba ulikuwa unatakaje? Wote tulikuwa tunakutegemea wewe, tukajua utakuwa kinara.
Mjukuu ambaye sio damu yangu ndo kaniponza dada.
Haukuwa makini. Haukuwa makini. Ona sasa unaanzia wapi?
Sina dada. Sina. Mzee Kikala ndo huyu anitaki. Nawapeleka wapi wale watoto mwamini na Tabu? Dada, sina pa kwenda. Nimeumbuka mdogo wako. Nibebe mdogo wako. Niinue. Mimi najua nguvu ya mkoba ulionao.
Moshi anasemaje?
Huyo sio kuzungumzia. Anaona kashajipata na hela. Nimemwezesha mtoto wake mimi kwa tajiri mmoja. Atanithamini kweli dada?
Na mkaninyima harusi.
Mambo yenyewe yalikuwa ghafla dada yangu.
Shauri yako.
Sound. Action.
Wewe hujajua Moshi hakupendi, dada yako hakupendi. Wewe ndio mwenzangu tuliokabidhiwa mkoba wa uganga.
Ana nimekuja kwako dada unisaidie.
Sasa nakusaidiaje?
Tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi? Action.
Tunaanzia wapi?
Amua dada, vyovyote unavyojua. Vyovyote vile.
Shauri yako.
Napiga miruzi hapo.
Siwezi.
Jamani, mnyang'anyeni simu, anaongea na nani huyo jamani? Hebu mnyang'anyeni simu kwanza. Ha.
Mama, hebu nipatie simu.
Usimuombe baba, mpole huyo ni wa kumpola tu jamani. Unaongea nao nini akina Zura Kaoge, una umuhimu nao gani jamani? Utaongea nao hata alfajiri bwana. Ah, utatubwaga.
Si mpaka tufike huko ndo, si ndo wengine? Si mpaka tufike huko jamani ndio ongee nao, sio lazima saa hizi jamani.
Na mpaka tukishafika ishakuwa tayari tena asubuhi.
Hiyo hiyo asubuhi ndio ataongea naye. Kwani kuna umuhimu gani jamani? Kwani dada wa marehemu?
Jamani, mimi sijaongea kwa ubaya, maana huyo shoga yake. Naona tena huko ana kimuemue, anaona tena shoga yake kashakuwa mjane.
Mtoto taratibu tatuchinja. Ah, uko wenyewe mdogo huu.
Ah. Na tukifa ndo kabisa napouza ile nyumba sasa.
Maneno gani hayo dada?
Chiku. Kwa makini angalia gari hilo.
Jamani wewe, wewe Chiku.
Jamani,
unaua mtoto, unaua.
Cut.